Amani iwe juu yako mtazamaji wa Ayuza TV, nikiukaribishe katika kipindi bora, kipindi cha Sport Show ndani ya Ayuza TV, ikiwa leo ni tarehe 16 mwezi wa 9 2025. Tupo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kubwa zaidi ni Simba dhidi ya Young Africa ambao wanakutana katika dabi ya Kariakoo. Ni msimu mwingine tena ambako Young Africa na Simba Sport Club wanakutana kwa mara nyingine na kukutana kiubabe zaidi. Nani sasa anaendelea kuwa teja ama nani anakwenda kukataa uteja katika siku hii ya leo? Ni mapema sana ambako washabiki mbalimbali wamejitokeza kwa namna moja ama nyingine katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuja kushuhudia timu yake ama timu zao zinafanya nini zaidi. Kumbuka Yanga Day ya Simba pia waliweza kufanya vizuri zaidi Simba Day, na wakajaribu kuonyesha kwamba wao wana wachezaji wapya wazuri zaidi ambao msimu huu wamesajiliwa na ni makusudio ya kocha ambayo kunahitaji ameyapata zaidi. Lakini pia Yanga Day pia tuliona wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na hatimaye wakafanya vizuri zaidi. Na leo ni siku nyingine tena ambao tunashuhudia sasa katika siku zote mbili waliosajili wachezaji wazuri zaidi ni nani na ni nani ambaye atakwenda kuonyesha katika uwanja wa Taifa, uwanja walipaswa kwamba timu yake ni bora, na kocha wote wawili walizungumzia imara zaidi kuwa wamejiandaa vema, na ni washabiki ambao wanaendelea kujitokeza katika uwanja huu wa Taifa jijini Dar es Salaam kuja kuonyesha kile ambacho kikiendelea. Tazama mashabiki ni wengi mno. Hii nikitazama ni mapema mno, lakini washabiki wanaendelea kumiminika tangia kuanzia saa 1 kamili za asubuhi. Wakati huu ni saa 6 za mchana tunazungumzia, washabiki wanaendelea kuingia kwa wingi zaidi. Yote hii ni kuonyesha namna gani mashabiki wanatoka katika sehemu mbalimbali, mikoa, na sometimes pia wanatoka katika nchi jirani Kenya, Uganda, Burundi na Kongo kuja kushuhudia timu hizi kongwe mwaka 1936, mwaka 1937 hizi zimeanzishwa. Basi ni jambo la kipekee sana kushuhudia timu kongwe zinakutana katika uwanja huu kwa mara nyingine. Nani ataendeleza kuwa mbabe zaidi, ikiwa tunashuhudia kwamba watu ni wengi, mashabiki ni wengi, wanatamani kuona timu zao zinafanya vizuri zaidi.
Kuna kile ambacho kimeweza kugundua leo, wanatamani kujitokeza. Je, ni nani sasa atakwenda
Ayuza TV tumefika hapa kwa ajili ya kuletea update mbalimbali ambazo zikiendelea, lakini kubwa zaidi ni kuonyesha namna ambavyo washabiki wanaendelea kujionyesha, wanaonyesha mbili, wengine wakionyesha tatu, wengine ikisema kwamba ngoma imeisha.
Young Africa dhidi ya pia hapa ni nani ambaye anakwenda kushinda? Hata mengi wanatamani na washabiki mbalimbali wanatamani kuona timu yao ikishinda katika mara nyingine, lakini pia hata kufahamu kuhusiana na manake msiba wa Simba dhidi ya Yanga, jinsi ambavyo kukutana katika uwanja huu wa Taifa.
Je, ni nani sasa ambaye atakwenda kutuamulia? Ni dakika 90 za kimchezo, dakika 90 za vumbi, dakika 90 za kutoana jasho kigumu zaidi, kutafuta pointi tatu, kutafuta mshindi.
Sasa itakuwa ni nani ambaye amekuwa mara nyingi zaidi? Wengi wakisema Simba, lakini pia wengi wao pia wanasema Yanga ameweza taji la Simba Sports Club, lakini Young Africa wao wanaendeleza ubabe zaidi, zaidi mara tano wamechukua ubingwa zaidi.
Ni nani ambaye ataondoka na kombe la ngao ya jamii katika siku ya leo, ikiwa ni mwendelezo na ni mwendelezo, lakini pia ni ishara ya ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara hapa nchini Tanzania, ambako mara baada ya ngao ya jamii itakwenda kurindima hivi karibuni, na tunaamini kuwa mashabiki mbalimbali wao wanaweza kujitokeza ili kuweza kusapoti timu zao.
Na hawa ni washabiki.
Young Africa ni watetezi wa ligi kuu Tanzania bara mfululizo mara 4 zote wamechukua, na tunazungumzia mtoto akiwa form 1 mpaka 19 form 4 hajawahi kuona Simba wakichukua kombe wala timu nyingine ni zaidi ya Young Africa. Kwa hiyo wataendeleza je mwaka huu 25-26? Aidha wataachia ngazi na hatimaye watani wao wa jadi Simba Sports Club msimu huu waende wakachukue kombe hili. Lakini yote na yote ni kwamba siku ya leo kulikoni, kuna nini katika uwanja huu wa Mkapa jijini Dar es Salaam? Mimi ni Abu Ramadhani wa Ayuza TV, kipindi hewani ni Sport Show. Endelea kuwa nasi basi kuletea zile taarifa mbalimbali ambazo zikiendelea, lakini kama unavyoshuhudia mashabiki wa Simba wakijitokeza, wakubwa wadogo pamoja, kama unavyoona wengine pia ni watoto kuja tu kutia baraka timu yao na hatimaye kuweza kuibuka ushindi katika siku hii ya leo. Lakini yako mengi ambayo tutakwenda kuzungumza na wadau mbalimbali kutuelezea safari nzima ya leo, pengine mchezo mzima wa leo itakuwaje. Kama unavyoona wengi wao mashabiki wa Simba Sports Club wakiendelea kurindima, wakiendelea kujitokeza kwa wingi.
Ni namna tu ya kipekee ambao tunaweza kusema wako hapa katika uwanja wa Mkapa, uwanja wa Lipaso. Kumbuka uwanja huu upo katika wilaya ya Temeke, uwanja pekee ambao unaingiza watu 60,000. Je, watajaa? Hilo ni jeneza la Young Africa. Simba wamebeba jeneza la Young Africa ambao inaonekana tayari wameshakufa na sasa wanakwenda kuzikwa. Jambo pekee ambalo linaleta hamasa na furaha katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa katika maeneo haya ya Kariakoo jijini Dar es Salaam.
Mwache mwanangu tuedit na sisi dogo dogo.
Wao wana mengi sana kutuonyesha furaha yao kwamba leo watakwenda kuvunja uteja. Kumbuka msimu uliopita kama nilivyokuambia hapo awali waliweza kufungwa na ilikuwa ni mchezo mzuri zaidi ambako namna ambayo tunashuhudia kwamba wengi wao walionyesha nia, nidhamu kubwa ya mchezo huu ambao ukiendelea, na leo pia mashabiki wana lipi la kuzungumza kuhusiana na mchezo huu wa leo, lakini tutakwenda mengi kujua kwa kina zaidi kuhusiana na hiki ambacho kikiendelea leo.
Mtazamaji wa Ayuza TV, ni moja kati ya mchezo ambao una hamasa kubwa zaidi hapa nchini Tanzania.
Ni kwamba kama unavyoona ni washabiki mbalimbali wanajitokeza katika uwanja huu wa Mkapa jijini Dar es Salaam kuja kushuhudia timu zao mbili namna ambavyo zinazidi kufanya vizuri zaidi.
Ni Simba dhidi ya Young Africa, ni dabi ya Kariakoo, dabi ambayo inaleta hisia mbalimbali za mashabiki, lakini pia kuna mengi zaidi ambao yamejitokeza hapa, ni washabiki kutoka sehemu mbalimbali, na yote haya ni kwa ajili ya kusapoti timu zao ziko vipi, namna gani wanafanya vipi, lakini pia mengi ambayo yamejiri ni pamoja kwamba baadhi ya mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza hapa ni kwa ajili ya kuja kuwasapoti timu zao kwa namna moja ama nyingine.
Kumbuka tarehe 12 ni siku ilikuwa ya Yanga Day ambapo tulishuhudia mchezo mzuri, lakini pia washabiki walijitokeza kwa wingi na hatimaye uwanjani walionyesha furaha na upendo wa kuweza kuonyesha timu yao inafanya vizuri. Je, leo kulikoni katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam? E bwana, ni mambo mazuri sana katika uwanja huu wa Mkapa ambako tunashuhudia wengi wanaendelea kutoka kwa namna moja ama nyingine na kutuonyesha furaha kubwa zaidi ya amani, ulinzi uko mzuri zaidi, usalama ni wa kutosha, lakini pia washabiki wamebadilika, hakuna fujo, wanaingia pamoja.
Tutapata nafasi pia kuweza kuwahoji baadhi ya wadau mbalimbali ambao hapa kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho kikiendelea. Ni siku ya kipekee sana, tunazungumzia Simba dhidi ya Young Africa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Shuhudia mtanange ambao ukiendelea katika siku ya leo ni siku ambayo kama mnavyoona warembo wameweza kupendeza kwa moja ama nyingine.
Ni jambo la kushukuru Mungu kuona amani yetu inaendelea.
Ni moja ya kitu pekee ambacho tunakukumbusha baadhi ya wadau hapa kwa ajili ya kuonyesha namna gani sasa mchezo huu wa dabi ya Kariakoo ambao unakuwa na wadau wenye hisia mbalimbali pekee, yaani kwamba wako imara zaidi kama unavyoona hapa ni watu ambao wamejitokeza kwa wingi, washabiki wakiwa na furaha kubwa zaidi kuonyesha namna gani na kitu pekee ambacho tunakiona kwamba leo watu wamependeza zaidi na zaidi.
Kumbuka Oktoba 27 ni siku pekee ya kwenda kupiga kura, lakini tunakukumbusha ni kwamba mjiandae kupiga kura na hatimaye kuwachagua viongozi wenu ambao ni bora zaidi. Nikirudi katika mchezo huu wa leo, tunaona katika upande wa Young Africa wachezaji wao mahiri bado wako pale pale, goalkeeper ni Diarra, lakini pia beki wa kushoto kulia tunamuona aliyekuwa nahodha wa Simba Sports Club kule, sehemu nyingine ni Zimbwe Shabalala, yeye amehamia katika upande wa pili na atakwenda je kuaiaminisha kwamba yeye ni mwana Yanga kweli kweli, ama atakwenda kufanya kipi ambacho wananchi wanataka kuona kutoka kwake.
Hapa ni maeneo ambayo watu wanaingia.
Hii ni Yanga na Simba katika uwanja huu wa Dar es Salaam, uwanja Mkapa. Mengi ambayo atakwenda kujiri kama unavyoona tayari mwari kashaletwa, mwana Simba kamleta mwari, na ni kitu pekee sana ambacho ni kizuri zaidi. Mimi naamini tutakwenda kushuhudia mchezo mzuri zaidi, na hakuna kingine isipokuwa ni kuwatakia kheri na amani wote ambao wamefika katika uwanja huu wa Taifa ili kuweza kuona kila ambacho kinaendelea, burudani mbalimbali, lakini pia watu wakijitokeza kwa wingi zaidi. Hii ni yote kuonyesha ishara kwamba mchezo ni mzuri zaidi, na kama nilikwambia, hii ni Ayuza TV. Cha kufanya ingia katika mitandao ya kijamii, ingia YouTube, subscribe, like na comment kama unaipanda Sabia TV, Ayuza TV, basi fanya hivyo na ili uweze kwa wa kwanza, basi subscribe, like na comment kama Ayuza TV. Comment yako ni muhimu zaidi. Endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho, hadi kufikia hapa mpenzi mtazamaji wa Ayuza TV, sina la ziada. Mimi nikutakia siku njema, lakini pia mchezo mwema zaidi ambako utakwenda kurindima majira ya saa 12. Hapo utajua nani mkali na ni nani ambaye si mkali. Kombe litakwenda wapi, Simba ama Yanga?